Yao Simba Jike, Rock G, sauti ya mwanamke aka Simba Jike. Jamani, muziki ni biashara, wekeza. Alafu mshirikishe baba na mama. Kama baba na mama hawapo, mshirikishe kaka, shangazi, hata mjomba. Watakupa ushauri zaidi, au sio?
Okay, so kuna kabla wakati unataka kumalizia hapo, tunaenda kumalizia, kuna issue moja ambayo nilikuwa nawaza sasa hivi. Of course mi wana testi fulani hivi tunaona kirahisi, sijui na siku hizi yuko wapi, naona anapiga piga picha nchi za nje sana. So kuna gap hapa, naona vijana nakuja sasa hivi machachari ni, lakini wewe mama unakaa ni mkongwe kabisa, Simba Jike. Nitaka kumuuliza hili swali Nairobi, lakini nikasema no, Let me ask you this question, wewe unazungumzaje kwa upande wako hii wasanii unaona wamepoa, lakini pia serikali inaiangaliaje wale wasanii tuzo za zamani? Naona Diamond anachukua tuzo, kuna kina wapo wengi, kuna kina nani huyu Damwaza Alemba, umetoka kijijini, Professor J, yes. Wapo wengi sana ambao wamefanya kazi. Wewe kako unaongeaje taarabu pia, hata tuzo za taarabu ndio Bongo Flava tu. Wewe unazungumziaje ile?
Yaani mimi nataka nikushauri tu kwamba unajua kuna wakati unafanya mziki alafu kuna wakati mziki pia hutaki kufanya, uendelee na biashara zingine. Kwa mfano kama kuna wengine hao uliowataja ni kwamba sasa wameshafanya, wameshavuna kwenye mziki. Kwa hiyo anaendelea na biashara zake zingine, japo anafanya mziki sasa haifanyi kama alivyokuwa anafanya zamani. Sawa? Yaani kuja kwa vijana sio kwamba wale wa zamani wameshindwa, no. Ni kwamba wapo wanafanya, na kama wewe unapenda mziki mzuri kuna watu bado wanawafuatilia. Na bado mziki wao kila siku wana introduce mziki upo hewani, lakini pia wanaendeleza na biashara zingine. Lakini hao wanaoanza ni kwamba ndio wanaanza mziki ili wapate hela kwenye mziki waendeleze biashara zao zingine na kutoa off kwa hilo.
Okay, so kupitia mitandao yako ya kijamii unatumia jina gani?
Mimi natumia Rock G Simba Jike.
Okay, Rock G Simba Jike, Facebook, Instagram na YouTube.
Facebook ni Rock G Rock G, Instagram Rock G Simba Jike, Twitter Rock G Simba Jike, YouTube Rock G Simba Jike, mtaani Rock G Simba Jike. Ukiniuliza kwa Rock G Simba Jike utanipata kwa haraka sana.
Okay, sawa, asante. Nataka nikuulize kwa nini upendi kupaka makeup?
Makeup.
Aje sana mwangaza, unajua tushazoea wasanii wana nini nini mawanja. Asa kidogo kwangu mimi kukutana naye ndo msanii nadhani wa kwanza mimi hapa kukutana na msanii asiyepaka makeup. Au kwa sababu Simba yuko busy na fight nini porini. Vipi wewe?
Mimi nashukuru sana. Jibu pia unalo kwamba niko porini nasaka nini? Msosi, au sio? Alafu mimi style yangu ya maisha miaka yote nikogo hivi. Sibadiliki. Na maana hata mtu ambaye amenipotea ndani ya miaka 20 akinikutana na mimi hata Ulaya, Rock G! Mimi sipoteagi, yani sijuagi kupaka makeup wala wanja wala nini. Na look hivi hivi, nafanana hivi hivi fresh.
No, poleni watu wa saluni. Okay, niache na mistari alafu mimi niende kwa Rock. Nipige mistari fulani na sauti fulani ya reggae fulani tamu hivi, so nimeielewa, nitaomba collab, sijui ngoja nitatuma barua maombi. Okay, karibu.
Karibu. Nikupige raga oh how?
Napenda reggae ise. Yani ni mziki ambao unakaga kwenye mwela sijui kuimba. Yes.
Kuna nyimbo yangu ambayo ukiingia YouTube unaweza ukaipata na kwamba ninakuja nyumbani, ninakuja nyumbani, japo mikono mitupu, ninakuja nyumbani, ninakuja nyumbani, nipokee japo sina kitu. Maisha ni magumu popote uendapo, lazima mimi niseme, mimi nasema, lazima mimi niseme, mimi nasema, lazima mimi niseme, mimi nasema. Ninakuja nyumbani, ninakuja nyumbani, japo mikono mitupu, ninakuja nyumbani, ninakuja posi.
Okay, so unavaga gauni?
Hapana.
Kwa nini?
Asi, nimeshajibu hapana.
Naomba nikae hapa kwa sababu ni mfupi pia kwenda chini katikati size ya kati. Okay, so right now tunakwenda kumalizia nadhani interview na ameweza kuzungumzia Rock G mambo mengi sana na tumeweza kupiga story nyingi sana. So kwako wewe nirudishe kijiti kwa habari ya hizi tuzo, naamini kwamba unaweza kutoa suggest gani kwa sababu sasa hivi Eagle Awards ni wilaya Sengerema.
Yeah.
So kuna wasanii wako wengi, kuna Geita, kuna wapi, kuna wapi. Wewe kama unalitazama jicho gani au maoni yako ni yapi hasa? Karibu.
Okay, mi napenda kusema kitu kimoja. Wakati tunaangalia tuzo au tunaangalia tuzo za nyumbani ambapo tulipo, Tuwe tunaangalia nyanja pia tofauti, tuwe tunamleta mtu mgeni kidogo kwa ajili ya kutufanikishia kitu. Unajua siku zote tumezoea tunasema mcheza kwao hutunzwa, sawa, it's okay, lakini tunapomleta mgeni pia anakuwa na chachu ya kuangalia ni nani ambaye amefanya vizuri. Unajua kuna muda mwingine tunaweza tukampa mtu ambaye astahili kupewa, ila tu tukambeba kwa sababu nyumbani wamempenda tu kumbeba. Sisi tunaelewa. Tukiwaleta wageni kidogo inatuchanganua kuleta kitu fulani. Sio kwamba Tanzania sio matajiri, lakini ni kwa nini tunaenda kukopa sehemu nyingine au ni kwa nini tunaenda kwa watu wengine? Kwa sababu tunataka kuweka vitu ambavyo viko vikubwa vionekane. Kwa mimi napenda waandaaji wa tuzo ambao wanakuwa nyumbani, ambao wamefikiria hilo jambo, pia waangalie wageni kwa ajili ya kuwaleta, kusuggest ni mtu gani muhimu ambaye anaonekana kwa ule muda kupewa tuzo. Yes.
Okay bana, unajua wakati nimefika kwanza kuna kahali fulani hivi katamu cha hewa. Sasa unajua nikaanza kusema labda niko Zanzibar, labda nivae viatu. Unajua bana huku hali ya hewa ni tofauti. Unaelewa? Kasema labda huku pwani pwani, kwanza vazi langu lenyewe kama la kipwani. Jamani. Niache mimi niko Geita. So, okay, labda jambo jingine ambalo kubwa natamani kuliongea kwa watoto wa kiume kujipanga, lakini pia kuna wengine wanakurupuka anaanza mziki wanaingia kwenye madawa kulevya, lakini pia msanii mpaka aingie studio mpaka avute kidogo, anasema vuta. Siku hizi walikuwa wanamtania samani, wanamtania nandi Amo. Kwa habari ya nani, Angela yule nadhani kuna story ambayo kuna trend inaendelea kwamba mpaka mtu apande kwenye stage baada kuchukua tunzo ameshtua kidogo vibe lipande. So wewe kwa upande wako kama msanii, lakini pia nadhani as you unaongelea nini ili then uniambie kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani? Yes, karibu.
Okay, kwa kuanza mi niseme tu kitu kimoja, watu watambue kwamba mziki ni ajira na watu wamejiajiri kupitia mziki. Mi ukiingia kwangu utakuta vitu vingi, kuna BASATA pale, kuna vyeti gani, sijui vyeti vya karaoke, sijui kuna nini, kuna madude kibao nimechukua tuzo. Sijui tumeelewa. Watu waelewe tu kwamba mziki ni ajira na watu wamejiajiri, fanye mziki tu ili mradi kwamba wanafanya ni sehemu ya kupita, haiko hivyo. Ndio maana hata kuna swala hapo umelizungumzia la kwa nini watu wa zamani waliokuwa wanafanya mziki sasa hivi wako wamedrop kidogo. Dada amekujibu swala zuri pia. Wakumbuke pia kuna kitu kimoja, watu wanaangalia testi tofauti. Unajua hata ukiangalia zamani tukifuatilia vizuri kuliko hata sasa hivi. Moja ukimwangalia sijui Jay Melody, ukimchukulia sijui mtoto nani, sijui ukimchukulia nani, test is no moja. Lakini zamani ukiweka pale Juma Nature, Bushipa, sijui ukichukua nani kipiga nini, unaona mziki huko tofauti kabisa, watu wanapiga ladha tofauti, japokuwa tu mizingatio inakuwa migumu sana watu kuzingatia. Lakini tukisema wa zamani wapewe ile inayostahili wafanye sasa hivi, hey, kutanuka babu, watu wanafanya mziki. Unajua zamani kulikuwa na test tofauti. Yeah.
Kwa hiyo wale huenda wale sijui wengine wanaendaga kwa waganga, nasikia labda wana mashetani ndio maana anaimba melody sawa. Samahani, lakini mimi nimewaza tu, sijasema, sijamtaja mtu tafadhali. Sija nikamwambia mtangazaji vipi. Nasikia kuna wengine wanatumia dawa nini, mimi hanihusu. Vitu vingine viweze kufanyika. So sina mambo mengi sana ya kuongea by the way. Labda jambo la mwisho kuzungumza kwa habari ya tuzo, lakini pia unatumia mitandao ya kijamii hivyo, so karibu.
Okay, mi kwa majina naitwa Bonizo Mapicha. Ukiingia Instagram unanitafuta kwa Bonizo Mapicha, ukiingia YouTube unaandika Bonizo Mapicha, ukiingia Facebook jina langu Bonizo Mapicha, Twitter pia natumia Bonizo Mapicha. Anywhere, sehemu popote ambapo unaniuliza mimi ni Bonizo Mapicha tu, hakuna jina lingine. Yes.
Hii ni kali. Sasa na mimi natumia tu mtandao mmoja, Instagram tu. Wewe andika Locks, unasikia Bonizo, mara Rock G. Mimi natumia tu Locks 255 pale underscore. Pia nishashindaga tuzo. Wewe naanza muziki 2014. Bana. Anaonekana producer labda ataniamsha labda. Afu CCM mtuone. Hivi kuna jamani, samahani sijasema CCM, nimesema hivi chama cha mahela duniani.
Yeah.
Oh, okay, sina mambo mengi sana kusema, love you so much. Naitwa Roxy na nikukumbusha kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12, mwezi huu nazungumzia, pale viwanja vya Maengela. By the way, tarehe 25 kinaumana. So jamani, naombeni tu, kuna kutajwa tuzo kaanguka ghafla, so tutakupeleka pale wilayani ukatibie. So kwa yote mnao nominate, mimi natakia heri Ya Christmas na mwaka mpya, lakini najua bado tutaenda kufanya interview moja mbili tatu. So sina mambo mengi sana ya kusema. Shukrani sana kwa director yangu Rhino. Thank you so much kwa watu wa behind the scene. Asante sana na kukubali sana mtu wangu wa nguvu. Hakikisha unaingia Ngoko TV. Yes, una subscribe pale na vitu vingine vinaenda, share, comment, likes. Pia hakikisha shilingi 10,000 na kuhusu tiketi za kawaida shilingi 20,000 jamani, 20,000. Ala, 20,000. VIP na kinywaji chako baridi kabisa pale. So let me sign out like this. See you later. Thank you so much. Napenda sana. Asanteni sana kwa ajili ya support kama uso. Sina mambo mengi sana kusema. Bye bye.